Aisha Mwanuke, habari?
Naam, salama.
Pole na majukumu.
Nashukuru sana.
Na sasa sisi leo tuko tunaomba kidogo kupata historia yako ya soka, ya maisha yako ya soka.
Historia ya maisha yangu ya soka kidogo ilikuwa ni ndefu kama sio fupi, lakini naamini ilikuwa ni ndefu kwa sababu ili kufikia mafanikio lazima kidogo uta struggle kidogo. Yes.
Ulipoanzia yani mpaka unafika Simba pale kabisa kidogo. Ilikuwaje mpaka ukafika Simba?
Sehemu Sehemu ambayo mimi nimeanzia mpira ilikuwa ni Fair Play Tanga. Yeah, nilikuwa pale kwenye academy moja ya Fair Play na ndo imenipa sapoti mpaka mi nikachukuliwa na timu ya Alliance. Nilichukuliwa Alliance baada ya kuwa kuna mashindano yalianzishwa, nikachaguliwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wangejiunga na timu ya Alliance. Baada ya hapo akademi yangu ikanibless, nikaenda kwenye timu ya Alliance, lakini pia ni shule. Nikawa nasoma na ninacheza mpira. Ehe. Nako pale ndo mafanikio yangu yalipoanzia tuseme mpaka kuja Simba. Yes.
Wewe mpaka sasa hivi umefunga magoli 16 katika ligi ya msimu huu.
Yes.
Ni magoli mengi na una ushindani mkubwa pale, kuna watu ambao unashindana nao. Sasa unaiona nafasi ya wewe kuwa mfungaji bora msimu huu katika hizi mechi zilizobaki?
Ya, katika mechi ambazo zimebaki uwezekano upo kwa sababu bado mechi tano. Ina maana mechi tano ni nyingi na ni kidogo pia kama nitafanya, ni kidogo kama nitaenda nje ya malengo, lakini pia ni nyingi kama nitafanya vile ambavyo nilitegemea. Kwa hiyo nafasi ya mfungaji ipo, isipokuwa ni kujituma tu mpaka dakika ya mwisho. Yes.
Sawa. Kuna mechi gani ambayo unaikumbuka zaidi ambayo katika msimu huu ambayo hutaisahau? Yaani mechi ambayo wewe mwenyewe umefunga afu umesema hii mechi inabaki katika historia yangu mimi msimu huu.
Mechi ya kwanza ambayo ningependa, yani ni mechi ambazo sitakuja kukumbuka. Ziko mechi kama mbili. Mechi ya kwanza ni mechi ya Bunda ambayo tumecheza kwao. Mechi ilikuwa ni ngumu, yani ni mechi ya aina yake. Yani sitokuja kuisahau kwa sababu vurugu zilianzia yani before mechi. Yani mambo yalikuwa ni mengi sana, na hata tulivyoanza mchezo pia mechi ilikuwa ni ngumu, yani ni ngumu kiasi kwamba mtu mmoja anakabwa na watu wanne zaidi ya watano. Yeah, kwangu mimi iliniwia ugumu na nilitoka pale bila kufunga goli. Yeah, hiyo ni mechi ambayo iko kwenye kumbukumbu yangu, na mechi nyingine ni mechi ya Yanga kwa sababu mechi ya Yanga ilikuwa ni mechi kubwa na mimi nilikuwa na wish siku moja nikicheza na Yanga nipate nafasi ya kufunga goli, lakini Mwenyezi Mungu amenisaidia.
Ukawatandika
Yes, nikawafunga manne. Raundi ya kwanza nimewafunga mbili, raundi ya pili nimewafunga mbili. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha na ni mechi ambayo itabaki kwenye kumbukumbu yangu. Yes.
Sawa. Mchezaji gani ambaye anakunyima usingizi mpaka sasa hivi msimu?
Yani ukimaanisha?
Yaani mchezaji ambaye unasema mshindani wako mkubwa ambao unasema yani huyu asingekuwa yeye mimi sasa labda ningekuwa tayari nina magoli zaidi, yani au labda yani asingekuwa yeye labda yani yule mchezaji ambaye ni mshindani ambao unaona wewe anakupa changamoto mkikutana naye.
To me mchezaji ambaye ananinyima usingizi mpaka sasa ni Stumai, kwa sababu ni mshindani mkubwa sana ambaye kwa sasa ananizidi goli moja, na kila siku ninapokaa na najaribu kufikiria nitawezaje ili nitapambanaje ili niweze kumzidi pale alipo, kwa sababu yeye nafikiri ana malengo ya kuwa mfungaji bora, lakini pia malengo aliona yeye na mimi ninayo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pia ananifanya sometimes nawaza, lakini haifanyi mimi nikatoka nje ya malengo. Yes, haifanyi mimi nikatoka nje.
Ila anakupa changamoto.
Ananipa changamoto kwa sababu na changamoto ndio natakiwa, kwa sababu asingenipa changamoto na maana ningerelax. Ina maana changamoto anaonipa mimi nitazidi kupambana mpaka dakika ya mwisho. Yeah.
Okay. Asilimia kubwa ya wachezaji, yani ukiuliza wachezaji wengi wawe ni wanaume au wanawake, wanakuwa wana role model wao ambaye Yaani mchezaji fulani kutoka nje ambaye yeye ndo alinifanya mimi mpaka nikapenda mpira au mpaka nikacheza nafasi ambayo anacheza yeye. Kwa upande wako wewe ni mchezaji gani?
Yani mchezaji ambaye mara nyingi huwaga namfuatilia fuatilia kwa upande wa wanawake ni Linda ambaye saizi anachezea Real Madrid. Kuja kuangalia, sikuanza kumjua kwa muda mrefu sana, ila kwa ule muda ambao nimemjua nimekuwa nikimfuatilia kwa sababu nilishakutana naye pia kwenye AFCON kwenye World Cup, yes, under 17, nikawa namfuatilia pia vile vile. Kwa kupitia yeye yani inanipa mimi chachu ya kuwa na nizidi kupambana. Naamini kwamba kama yeye aliweza kufika pale na mimi naweza. Yes.
Aisha, wewe bado ni mdogo sana. Unazungumzia, yani unaionaje safari yako ya soka hasa kwenda kucheza soka nje ya nchi?
Yani kwa nikisema nizungumzie safari yangu ya kwenda kucheza soka nje, tumie naona inawezekana. Inawezekana ikiwa kama nitaendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu ni malengo. Yani ni malengo, mimi binafsi ni malengo kwenda kucheza mbali na nyumbani. Yeah. Kwa hiyo ni kujitunza, kujituma, kila kitu kinawezekana. Yes, hamna kitu ambacho hakiwezekani ukiwa unapambana, lakini ukiwa umebweteka hakuna kitakachowezekana kwa sababu umerelax. Lakini ukiwa unapambana mwenyewe unajipa hope kwamba inawezekana, kama fulani aliweza, basi na mimi nikipambana nitaweza vile vile, nitafika pale ambapo yeye yupo, hata kama sitoweza kumfikia, lakini nitasogea. Yes.
Umekutana na timu nyingi msimu huu katika ligi ya wanawake. Umecheza na timu nyingi. Unaiona Simba ni bora kuliko, ina wachezaji bora kuliko timu nyingine?
Naweza nikasema, siwezi nikasema Simba 100% na wachezaji bora, lakini ukija kuangalia upande mwingine pia ina wachezaji bora. Nimesema hivyo kwa maana light kama ingekuwa tu ni Simba ndio ina wachezaji bora, basi hii competition isingekuwepo, kwa sababu kuja kuangalia ligi sasa hivi ni ngumu ngumu ngumu. Kwa maana kwamba kila timu imejipanga na kila timu ina wachezaji bora, lakini siwezi kusema yani Simba peke yake ndio ina wachezaji bora, nitakuwa nakosea wachezaji wengine, kwa sababu wao ndio wanatufanya sisi tuonekane bora au sio bora. Ina maana ile competition unayopata kutoka kwao ndio unaweza ukaamua kwamba timu gani ni bora, timu gani sio bora. Timu yangu ni bora kulingana kwamba yale malengo ambayo tumejipangia na ndo tupo kwenye malengo, ingawa bado hatujayatimiza, lakini yes, tuko katika nusu ya kuyatimiza yale malengo.
Hamjayatimiza, lakini mko katika hatua kubwa ya kwenda.
Yes.
Nashukuru.
Nashukuru sana.
Asante, mazoezi mema.
Asante sana.
Haya, Mungu akujalie uendelee kufunga. Wale Yanga endelea kuwatandika zaidi wale